Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Asante sana. Tafadhali 1 minute. Masito Kwale Women Rep, please come. 1 minute. 1 minute. 1 minute.
Vijana hoye! Nyota tunayo hatuna? Na Daktari William Samoei Ruto nafikiri nyota yake inang'ara na itaendelea kung'ara. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, mawaziri, wabunge wenzangu, leo nafikiri tunazungumzia nyota kwa mambo ya vijana. Waswahili wanasema Hamad kibindoni. Kweli ama si kweli? Leo Hamad ndani ya simu na itaingia. Kumekuwa tawala kuanzia the senior Jomo Kenyatta mpaka tukafikia Uhuru Kenyatta. Sijaona wakati watu wamepatiwa funds, tena ni grants, tena ni individual persons, the youth. Ruto tuta mama si tuta? Tuta si tuta? Mara nyingi tunapatiwa pesa, tunaambiwa tengezeni grupu sijui ya watu 50, watu 100, mnapatiwa 50,000, mkigawagawa mnaweza kufanya biashara kila mmoja. Lakini leo kama umepatiwa 50, leo unapata 25, haikatwi na Fuliza, haikatwi na M-Pesa, haikatwi na M-Shwari, ni Hamadi kibindoni. Jamani William, tutatamba na wewe. Kwani shingapi urais 2027? 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, 32. Achigonya Ali Hassan Joho anaingia hapo. Vijana hoye! Vijana hoye! Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Lazima rais tumpe maua yake bwana. Vijana hoye! Mimi pia nimesikia fununu na Waziri Mvurya yuko hapa ya kwamba rais ataanza kuangalia mambo ya talanta ya vijana. Wale wanafanya music, kutakuwa na music production centers ili watu wafanye music sawa sawa. Wale wanafanya mambo ya movies, kutakuwa na film hubs ambayo vijana watafunzwa na watapatiwa zile equipment za kisasa so that they can explore the talent into entrepreneurship, into income, into wealth, na watu wawe wana nguvu. Jambo jingine nataka kusema, musiache mbachao kwa msala upitao. Musidanganywe na karanga za kuomba mukatupa bigiji. Ama sio jamani? Chanda chema lazima kivishwe pete. Kwanza wao wenyewe washasema Kalonzo, oh mimi simwezi Ruto peke yangu, labda tushirikiane. Haya, yule Mr. Fix, oh mimi siwezi, labda tushirikiane. Yule mwingine, yule yuko tough, yule bwana is a workaholic, hatulii, hapumziki, hachoki, simwezi. Yule bwana strategy. Sasa ikiwa hamumwezi, wasiwasi wa nini? Tutam za William Samoei Ruto ziko wapi? Tutam za William Samoei Ruto ziko wapi? Mheshimiwa Rais, tunakupenda, tunakuombea Mungu, tunajua umetupatia affordable housing, umetupatia market, umetupatia hostel, na sasa una miradi ya barabara ambayo unafanya. Chanda chema lazima kivishwe pete. Nangruma ea nangruma, Ruto nangruma e, nangruma ea nangruma, Joho nangruma e. Tunajipanga, hatupangwi, tunajipanga 2027, 2022 ni Ali Hassan Joho. Vijana hoye!
Yeah. Sasa hao wengine hawataongea sasa. Wamekula time yao yote. Nikisema 1 minute ni nini? 1 minute. Haya, Mama Taita.
Asante, asante sana. Vijana hai. Vijana mpo? Basi mimi nataka kumpongeza Rais kwa program za maendeleo ambayo anafanya katika nchi yetu, kwa sababu program hizi anazifanya kwa usawa na hajawacha yoyote nyuma. Nobody has been left behind, ama leaving nobody behind. Kina mama wana program zao, vijana wana program zao, wazee pia wana program zao. Hiyo ni pongezi, kwa sababu tumeona kama ni masoko pia tumeona yakijengwa Nchi yote mzima tunaona masoko yakiwekwa pale. Kama ni affordable housing ambazo zinapatia kazi vijana wetu wengi, ziko kila pembe ya nchi, hakuna mahali kumesahaulika. Vile vile program hii ya Nyota, tumemwona rais akizunguka sehemu mbalimbali ya nchi yetu katika hii program ya Nyota, na leo hii hapa Pwani tumeweza kufikiwa. Inamaanisha ya kwamba hakuna pembe yoyote ya nchi imewachwa nyuma na kila kitu kinafanywa kwa usawa. Pongezi sana Rais, na sisi tunakuunga mkono kwa hilo. Vijana hai, Taita Taveta mpo? Taita Taveta mpo? Pongezi kwa kuweza kushirikiana na leo tuko hapa. Kwale vile vile pongezi vijana, na Mombasa pongezi. Wacha pesa hizi mtakazopata leo ziende kwa malengo, malengo ambayo mmekuwa mkifundishwa, malengo ambayo mnayajua kabisa mmeyapanga. Msiende kando ya ajenda. Asanteni sana.
Asante Haika. Sasa ni introduce women rep wa Lamu, huyu Mama Marubu Muthoni. Asante sana. Thank you women. Haya, Kwale. Kwale mna tabia nzuri nyinyi. One minute only.
Haya basi niseme shukran sana na shukran Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto kwa kuweza kufika hapa Pwani. Wapwani mpo? Wapwani mpo? Wapi vigelegele vya rais wetu? Mimi nataka nichukue fursa hii ya kipekee kumshukuru rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Kwa kweli zimepita serikali nyingi, lakini hatujaona vijana kukua assembled kama hivi. Nyinyi mshaona? Mimi nimekuwa kwa siasa tangu mwaka 2007, lakini sijaona serikali ambayo imejali maslahi ya vijana. Leo hii tumekutana hapa, hatukukutana kichama, hatukukutana kikabila, hatukukutana wewe ni baba yako ni nani, mama yako alikuwa nani kwa serikali, lakini kwa sababu wewe ni kijana Mkenya. Rais amesema anataka kuinua kila mtu ndani ya taifa hili, na leo hii anakutana na vijana wa Pwani waweze kupata ile iliyo haki yao. Jamani ndugu zangu, Waswahili wanasema kutokako hisani kurudi hisani. Mwaka 2027 huyu William Samoei Ruto, sisi kama wapwani na waomba kwa unyenyekevu vijana wetu tumshike mkono aweze kumaliza azma yake ya uraisi kwa miaka 10. Wale Wadigo wa Kwale wanasema vanahehwabo, nauza vanahehwabo, kwa sababu mimi naona purukushani nyingi watu wamejipanga. Lakini hii ngoma ya Daktari William Samoei Ruto, jamani, tusidanganyane. Hii ngoma ni pevu. Hii ngoma ni ya watu wazima, ni ya watu waliokomaa. Wataweza kweli hata wakiungana, si ndio? Na pia nimwambie rais wetu, sisi tutafanya bidii to deliver 2027. We promise you that one. Lakini na sisi Mheshimiwa Rais, 2032 tuna jambo letu. Mvivyo busivyo yangu. 2032 tuna jambo letu kama wapwani, kama Wakenya. Tunataka kijana wetu Hassan Ali Joho na yeye apeperushe bendera. Sawa sawa. Basi asanteni, na sisi tutaendelea kukuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wako Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki. Ni fire si fire, ni noma si noma. Asante sana.
Haya, asante sana. Nataka tuone MCAs ambao wako hapa. MCAs wasimame tu, tuwapungie mkono MCAs ambao wako hapa, tafadhali tuwapungie mkono. Basi asanteni sana. Nichukue hii nafasi basi nimumwite waziri wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, tumkaribishe.